Unaitazama Ayo TV leo bana, ni siku ya kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Whozu Lola, na kama unavyoona wamemwandalia shughuli fupi ambayo inafanyika maeneo ya Masaki. Asubuhi walimtembelea shuleni na wakafanya kitu kidogo, lakini sasa hivi wameamua kumleta huko kwenye michezo ambapo ataungana na watoto wenzake. Baba mtoto huyo hapa, Whozu.
Naam.
Uko poa?
Bwana, niko poa sana.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa binti yako.
Asante sana.
Anatimiza umri gani?
Anatimiza miaka 2.
Miaka 2. Leo ni siku yake kubwa. Kwako kama mzazi unaweza kuielezeaje?
Ni siku kubwa kwa Lola, ni siku kubwa kwangu, ni siku ya furaha kama unavyotuona familia nzima tuko hapa kwa ajili yake. Hii yote ni kwa ajili ya kusherehekea miaka yake. Mungu anasaidia, anamjalia afya njema, tunakuza, anakuwa mkubwa. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kukaa na mtoto, kucheza na mtoto, unaitumia kama hivi. Ili kwa sababu sio mara nyingi sana huwa nakaa naye. Kwa hiyo unapokuwa napewa nafasi nakuwa naitumia, ananizoea, ananijua, ananipenda hivyo. Yeah.
Safi. Na najua atakuja kukutana na hii clip, neno gani unamuishi ama neno gani unamwambia hata akiwa mkubwa siku moja akute babake aliwahi kumwambia siku fulani kwenye siku yake ya kuzaliwa?
Ajue tu nampenda sana na mimi ni baba yake, hata iweje haiwezi kufutika. Kwa hiyo nitaendelea kumpenda, nitaendelea kumtunza. Na namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia mtoto mzuri, mtoto wa kike, kila mtu anampenda. Chimama anampenda sana mtoto wangu. BSN anampenda sana mtoto wangu, familia yote. Kuna wengine wanakuja kwa ajili ya birthday ya Lola. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni faraja kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Ukisema Chimama anampenda, wengi walimuona anamsnap snap akiwa naye. Ni mtoto ambaye mnaishi naye pale nyumbani wewe na Chimama, ama ni kwa sababu ya hii birthday ndio ukamchukua?
Anaishi kwa Chimama, hata mimi tunaishi naye. Ni mama yake. Sio mama wa kumzaa, lakini ni mama yake 100% kwa sababu muda mwingi huwa pia mama yake mzazi anatuachia, tunakaa naye. Hamna noma kabisa, ni kinyamwezi yani.
Okay.
Yeah.
Hana neno mamake.
Hana neno.
Okay.
Sidhani kama ana neno kwa sababu haitakiwi kuwa na neno kwa sababu ni mtoto, ni huyu ni kiumbe, ni malaika. Anapopata nafasi ya kukaa na baba yake, anapewa nafasi ya kukaa na mtoto. Ikiwa nafasi ya kukaa na kurudi kwa mzazi, anarudi kwa mzazi. Kwa hiyo
Okay. Unasema mnakaa naye, sababu za kukaa naye zilikuwa ni zipi? Yaani wewe kwa sababu mtoto bado ni mdogo, miaka 2.
sababu za kukaa naye ni kwa sababu mimi ni baba yake.
Basi tu. Hamna issue yote nyingine, labda mamake alisema au wewe uliona ukasema mimi ngoja nikae karibu na mtoto wangu.
No. Naweza nikasema kwamba niongee tu, ninapopata nafasi ya kupata na kukaa na mtoto napewa. Nakaa na mtoto, tunakaa na mtoto hivyo.
Kuna kipindi naye anamchukua na kaa naye. Ama sasa hivi kwanza yuko kwako?
Mimi huwa naomba nafasi ya kupewa, yaani napewa nafasi ya kukaa na mtoto wangu. Ila naweza nikakaa naye labda wiki akarudi kwa mama yake. Kwa hiyo nafasi hiyo naipata.
Safi. Mara mwisho Chimama amemposti, watu mtandaoni wakawa wanamuita Tunda, wakawa wanahisi labda Tunda atachukia, atapanic, ataongea ama ata nini. Yeye binafsi ile situation ilichukuliaje na kama wazazi mliongeaje?
Nani?
Kwa Tunda mwenyewe.
Sifahamu. Kwa upande wa huko wa pili sifahamu aliongea vipi, alichukuliaje sifahamu. Lakini kwa Chimama nafikiri alinipost kwa ajili ya kuniwish tu Happy Father's Day, na ile clip haikuwa na ubaya wowote, na haikuwa ni clip ya siku ile, ilikuwa ni clip ya muda sana, ya kama miezi mitatu, ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Kwa hiyo watu wasimlaumu Chimama kwa chochote. Yeye alinipost kwa mapenzi ya kuniwish mimi baba mtoto Happy Father's Day. Unajua Wema ana roho nzuri, anafurahi mimi sana kuwa baba, anampenda mwanangu, anaishi na mwanangu vizuri tu hivyo, anamfanyia birthday kama hivi, kumfanyia shuleni. Kuna watoto wamealikwa hapa, watoto wa auntie, watoto wa Zamaradi, watoto wengine wengine wanakuja kucheza na mtoto. Yote amefanya yeye. Kwa hiyo unaweza kuona ana mapenzi makubwa na mwanangu. Kwa hiyo mimi pia nampenda Chimama, na naomba Mungu aendelee kumpenda mwanangu hivi hivi, kwa sababu atakuwa, ataendelea kukua, atakuwa mkubwa, tutakuwa tunamuona, tutakuwa tuko naye.
Yeah, kwa hiyo mimi nawashauri hata watu wengine wawe na mapenzi na watoto. Hawa ni watoto, ni viumbe, ni malaika tuseme. Unajua havina hili wala lile, hamna haja ya kuwachukia, hamna haja ya kutokuwa treat kwa vizuri, hapana. Kwa hiyo mimi shout out sana kwa Chimama. Mwenyezi Mungu ambariki sana, Mwenyezi Mungu naye amjalie apate mtoto inshallah mwaka huu hivyo.
Kwa hiyo hii party kaifanya Chimama.
Yani idea kila kitu, unaona kuna watoto wanakuja kina Nono, watoto kina watoto za Maradi, watoto karibu watoto 15 20 wote. Wote ameandaa Chimama. Yani na mimi nimekuja kama mwalikwa, kama baba mwalikwa. Yani vitu vyote hivi unavyoviona, na baada ya hapa tumeanza shuleni, tumetoka shuleni tumekuja hapa, baada ya hapa tena kuna nyumbani. Yani ni siku ya leo ni siku ya Lola. Kwa hii kuwa siku ya Lola, hizo kuna mambo mengi mengi, watu wengi wengi. Yote ni Chimama. Ingekuwa hana mapenzi na mwanangu, wala asingeweza kufikiria kufanya kitu kama hicho, wala asingeweza kufikiria hii siku tuwe na Lola, wala asingeweza kutoa wazo kwamba watu wavae pink, watu wavae white kama alivyovaa, alivyopendeza. Kwa hiyo
Okay. Yeye amempa zawadi gani?
Zawadi amempa nyingi sana, kila zawadi ana mazawadi, ana manguo, ana mavitu kibao, ana mnunulia gari, gari nini, vitu kibao. Zawadi ziko nyumbani.
Okay.
Ila amemfanyia shopping kama milioni 2, sio milioni ngapi. Atasema mwenyewe, lakini shopping ni ya kiacha shopping, kiacha idea, kiacha vitu vyote hivi ni yeye amefanya.
Safi. Kuna masharti yote umepewa na Tunda kuhusu mtoto, labda mwanangu sitaki iwe hivi, mwanangu sitaki iwe vile? Sababu kuna mama wengine wapende labda mtoto wake ashutiwe na mtu.
Tusiongelee sana mambo ya upande wa mzazi mwenzangu, sioni kama ni sahihi sana. Lakini hakuna masharti yoyote, kila kitu kipo sawa, tunamlea mtoto na nashukuru pia yeye kwa kunipa nafasi ya kuwa na mtoto na mwanangu. Lakini nisiongelee vitu vingi sana, nitaharibu sasa. Mimi niko na mtoto wangu leo, leo ni siku yake. Kwa hiyo nitaiheshimu hii siku ya mtoto wangu kama inavyo, yani kama ilivyo. Nisitaki kujifanya kama najua vitu vingi sana. No, no, no. Niko na Chimama, niko na Lola, tupo kwa ajili ya Lola.
Sawa bana, mimi nikuwish all the best kwenye kumlea mtoto wako.
Bless sana video, karibu.